Orodha ya waliowasilisha maombi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC imepigwa msasa na watano kati ya 13 waliojitosa ulingoni kusalia baada ya mchujo. Waliosalia kwenye safu ya tano bora ni David Mukii Mereka, Roseline Odede, Dr. Mutaha Kangu, Margaret Shava na David Malakwen. Wote ni mawakili na watahojiwa na jopo la uteuzi tarehe 28 na 29 mwezi huu, huku Mereka, Odede na Kangu wakiwekwa kwenye darubini kwanza, na siku itakayofuata itakuwa zamu ya Shava na Malakwen. Na pilkapilka za kujipigia debe zimeanza, huku watano hao wakijiandaa kulidhihirishia jopo la uteuzi kuwa wametosha. Uteuzi wa mwenyekiti na makamishna wa IEBC ni zoezi lililo na msukumo wa kisiasa na mikwaruzano ya Jubilee na CORD inatarajiwa kushika kasi.
Huu ni wakati ambayo Wakenya wengi wanaangalia kuhakikisha kwamba tumepata kiongozi chairman ambaye atakuwa ni mtu ambaye acceptable, ambaye anakubalika pande zote za kisiasa.
Tunataka mtu ambaye atafanyia Wanakenya kazi na ule mtu atakuwa ako independent, ule mtu ambaye atakuwa transparent.
Shava ni wakili mwenye uzoefu na alihudumu kama kamishna katika tume ya ukweli, haki na maridhiano TJRC. Ametoka kaunti ya Kiambu. Odede pia ni mwanasheria na hivi majuzi alihudumu kwenye jopo la kuwapiga darubini majaji na mahakimu. Ni mzaliwa wa kaunti ya Kisumu. Dr. Kangu ni mhadhiri wa sheria na amebobea katika masuala ya ugatuzi. Ametoka kaunti ya Kakamega. David Malakwen kutoka kaunti ya Nandi pia ni wakili na amechapa kazi kwa muda katika sekta ya benki. Mereka kutoka kaunti ya Murang'a ni wakili na anaumezea mate wadhifa wa msimamizi mkuu wa uchaguzi.
We will not allow the selection panel to circumvent the process and bring on board a person who we know his political affiliation.
Muungano wa CORD umedai wapinzani wao Jubilee wana njama ya kushawishi uteuzi wa makamishna ili kuwapendelea katika uchaguzi mkuu wa mwaka kesho.
Wanazungumza na wanapanga kuhujumu marekebisho yote ambayo tuliafikiana ya kufanya, ikiwa na sababu ya kuchelewesha uchaguzi mkuu.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.